Labda nikuulize mzee. Hii njama wanapanga kuitekeleza lini?
Muda ndio bado hawajatoa, lakini mipango yote iko njiani.
Sawa sawa. Nia yao nishaijua.
Unajua mimi matumbo yaliniuma niliposikia hii nia yao.
Mimi mzee hapa nilipo nasikia uchungu. Tena sana.
Poa.
Kumbe hapa kama hoteli eh?
Wamaanisha nini?
Namaanisha watu waweza kuja wakajivinjari mambo anasanasa hapa.
Wewe waongea nini?
Waelewa ninachokiongea mimi. Na wakifahamu vizuri sana. Na hakuna anayekijua isipokuwa mimi, na hilo alijua wewe.
Wewe wajua nini?
Oh, kwa hivyo kile ninalijua nikamweleza kiongozi alijua naye.
Si ajue. Kwanza kuhusu nini?
Kuhusu Jasiri na Nuru wanakutana hapa kwako na wewe walifahamu hilo.
Kwa hivyo
mambo ni rahisi. Zama ndani chekia kitu kidogo. Mambo tumalizie hapa hapa. Singa kumwagia unga wako wewe.
Yaani mimi nikupatie pesa. Kwa nini? Kama ni Nuru ni rafiki yangu na mimi namsaidia. Na kama ni Jasiri hanijui mimi, na sidhani kama yakuhusu wewe hivyo.
Oh.
Kama hamjui hilo baraza kazi yake, mimi nitalifunga.
Alifunge basi.
Na sitafunga baraza tu. Hata nyinyi nitafungulia mashtaka.
Yapi? Ya kufanya kazi yetu?
Ya kusaliti uongozi.
Baraza la wazee lina haki ya kujadili uongozi mbaya.
Chini ya uongozi wa nani?
Wowote ule.
Sitaki tubishane. Nisikize. Tena unisikize kwa makini sana. Mimi sitajali kama wewe ni mzee au ni mweka msiri wa mababu zetu. Nikipata kwamba mnapanga mapinduzi na kutaka kuniondoa uongozini, basi hii nyumba mimi nitaichoma bila kujali nani yuko ndani. Na hiki kisiwa kitaketi bila wazee kwa miaka 50. Nyinyi endeleeni tu, mtaniona.
Nani?
Hawa wana dharura.
Dharura ni?
Ni hivi. Nakupa idhini. Kuanzia sasa ile hospitali ifunguliwe. Rudi kazini mke wangu.
Kwa nini? Au Malkia Karembo ndio yaumwa?
Sasa Karembo anaingilia vipi haya maongezi?
Kama si Karembo anayeumwa, nani mgonjwa?
Msiri amelemewa.
Hali yake ni dhaifu.
Msiri anshikika?
Hakushikika, ameshikamana.
Basi twendeni.